Kitu cha kwanza ni kumodel confidence. We mwenyewe mzazi, are you confident really kama parent?
Of yourself ama kwa mtoto wako?
Wewe mwenyewe, do you feel you are who you are supposed to be kama mzazi?
Okay.
Ikiwa you feel like I am a father, I am a mother, tumeelewana? Now you can father and mother somebody.
Okay.
Lakini ikiwa unajishuku kwamba unkuwa mama tu kwa bahati mbaya, ulikuwa hustahili, si time yangu, sikuwa tayari kuwa mama, mimi si kama mama wengine, mama wengine wanasoma, mimi sijasoma.
Ama labda alikuwa si time yangu hii.
Tumeelewana? Mama wengine wana senti, mimi sina.
Sina.
Mama wengine wana network, mimi sina. Sasa are you confident you yourself? Hiyo ndio mwanzo wa confidence ya mtoto.
Okay.
Confidence ya mtoto inatokamana na confidence ya wazazi.
Ya mzazi.
Unamwambia mama, basi waitwa skuli, naweza wapi mimi kwenda skuli?
Mwanzo
Nitaanza wapi kwanza mimi? Huyo mwalimu hata nitamwambia nini mimi? Najua nini mimi? Mimi siendi. Basi aambie jirani, kwa sanza yako, hebu nenda ukasikilize huko skuli. Mimi siwezi, mimi sijasoma, sijui mimi si. Kwa hivyo mtoto ameona yule mama vile anavyojidharau, basi naye anajisikia kujidharau. Kwa sababu kwanza wewe kama mzazi lazima ujenge ile confidence kwamba wewe una jasiri wa ulezi wa yule mtoto, ubahatishi.
Confidence yako. Mtoto.
Unachokifanya unafanya sawa sawa.
Sawa.
Unasema sijui ni sawa kumchapa huyu mtoto, sijui nimpeleke kwa mwalimu, sijui nimwite mjomba wake. Yani wewe mwenyewe you're not confident ni njia gani utatumia to take decision.
Ku take decisions.
Huwezi kuchukua decision, huwezi kuchukua decision.
Maamuzi na
Kuna kina mama huwa mara nyingine wako pamoja kuletwa labda nguo pale nyumbani, wanachagua chagua, hii nzuri ya mwanangu, hii nzuri ya mwanangu, alafu mama mwingine ankaa tu hapa, mbona huchagui? Wallahi hata sijui ipi nzuri ipi si nzuri, sijui wallahi, labda nimletee mwenyewe.
Aje angalie mwenyewe.
Tunakuwa hamna confidence. Tumeona kuna wazazi hawaonekani shule kabisa, hawaendi shule kwa sababu hawana confidence.
Confidence.
Na kuna wazazi hawazungumzi na watoto wao kabisa kwa sababu anakuuliza, sasa mimi nimwambie nini? Mwache tu amue vile anavyotaka.
Anavyotaka.
Sasa wewe mzazi ukiwa weak na mtoto anakuwa weak. Yatakikana uwe na confidence, you model confidence, kwamba wewe yule mtoto wako akifanya zuri unamwambia umefanya vizuri bila ya kuogopa. Akifanya vibaya unamkalisha chini, mimi sipendi hayo unayo yafanya.
Yafanya.
Tena unamwangalia kwenye macho yake, sio unamwambia mimi sipendi hayo unalofanya na wewe angalia huku chini.
Unajua huwa au baba hana lolote.
Baba hana lolote. Kwanza kuna watoto wengine wakikutolea jito lao, wewe mzazi waangusha lako. Wakikujua kwamba wewe ni hauna confidence, wewe uko weak, wanakuangalia kwa style ya kwamba wanakutia uoga.
Uko weak.
Sasa huwezi kuzungumza hata na hawa watoto. So number one is to model your confidence.
Yourself. Okay.